Ukatoliki tu, imeandikwa hapa ni Uislamu tu, imeandikwa hapa ni upagani tu, imeandikwa hapa kazi tu, imeandikwa hapa biashara tu, imeandikwa hapa masengenyo tu, imeandikwa hapa mume ni wa muhimu kuliko mke, kuliko Yesu. Yesu anakosa mahali pa kukaa, anaranda, anakuja kwa Mama Mariamu, anapiga hodi. Mama Mariamu hapa anasema bwana, hapa nafasi imeshajaa mpaka mambo yangu yaishi. Anatoka anaenda kwa mtumishi Matias pale. Anaambia ndugu yangu, mimi nitakula nini mimi kuachia uingie hapa alafu mimi ni mtu wa kanisani tu nihesabiwe haki na mambo yangu. Anatoka hapa anaenda kwa Christina. Akienda kwa Christina, Christina anamwambia kwamba sasa hivi wateja wengi, kwa hiyo hebu nisubiri kwanza mpaka siku fulani, nikipata watu 6 7 hivi basi mimi nitapata nafasi ya kuja kukuabudu. Na tulikuwa tunazungumza jana, watu wanafanya kazi ya Mungu kwa sababu hawana kazi. Lakini kazi ambayo ni nzuri ni ile ambayo inakuwajibisha wewe kuiacha kwa sababu ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Yaani ukiwa wewe mzee, hata Mungu wakati mwingine hana haja na wewe. Yaani kazee hata yani unachukuliwa unaenda mbele, unachukuliwa unaenda kule, unaandikwa kwenye jua unarudishwa. Yesu ana haja na wewe? Yesu ana haja na wewe. Utafanya kazi gani hata kukuokoa? Lakini Yesu anahitaji vijana. Shetani anahitaji vijana. Anaweka udini ndani, anaweka udhehebu ndani. Unashindwa kumwamini Mungu, unashindwa kumwamini Kristo ndani ya maisha yako, akaleta mabadiliko. Anapiga hodi, nyumba vimejaa. Akipiga huku, vyumba vimejaa. Akipiga huku, anakuta biashara. Wanabiashara wameshakaa tayari mle. Yaani mapepo ya kibiashara yako ndani ndio yamekaa, yanasema kwamba usifanye mchezo na biashara. Mwingine anasema usifanye mchezo na mume. Mwingine anasema usifanye mchezo na mke. Yaani wewe mke wangu wewe, bora Yesu kae mbali. Wewe usicheze. Kwa hiyo kila mtu ana kitu ambacho ameweka ndani. Kanisa la Mungu la leo lazima tufungue milango. Haleluya. Haleluya. Tunapofungua mlango, Yesu anapopiga hodi, anaingia ndani, anakaa, anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwambie mwenzako usifunge mlango. Mfalme anazaliwa. Mariamu amebeba ujauzito. Yesu Kristo anataka kutoka. Lakini nyumba ya kuzaa, sehemu ya kujishikilia ya kuzaa, sio kwamba Yesu alikuwa hataki sehemu safi. Yesu alikuwa anataka sehemu safi. Yesu alikuwa anataka nyumba, ndio maana Yusufu aligonga. Malaika hajamwambia kwamba usigonge, usihangaike. Lakini baada ya juhudi za Yusufu ndipo akatafuta sehemu nyingine. Alipata sehemu gani? Labda alizaa chini ya mti, labda alizaa labda kwenye jiwe fulani, labda alizaa barabarani, labda alizaa njiani. Baada ya kuona sasa hapa, wakapata sehemu, wakaenda wakamlaza katika hori ya kulia nini? Ng'ombe. Ndipo alipozaliwa Yesu, alipolazwa Yesu. Yesu amezaliwa wapi? Biblia haisemi. Lakini tunajua kwamba alikosa nyumba. Akiwa njiani, Mariamu inawezekana alizaa njiani. Baada ya hapo, labda alikuta Msamaria mwema, akamwambia kwamba bwana, mimi nyumba yangu hapa imejaa, lakini hebu nenda pale kando pale, kuna ng'ombe wanakula pale, kama angalia kama patakufaa. Nimechinja ng'ombe wangu juzi tu hapo. Jamaa kwenda pale akakuta kasafina, akasema kwamba hiki cha thamani kuliko yale madude ya kulishia ng'ombe yale. Kwa hiyo akakwarua kwarua kwarua, kama alikuwa na vitambaa ndio akaweka mavitambaa pale. Haya mtoto wewe, haya akalazwa pale. Kulazwa pale, Yesu Kristo hakuona haja yoyote. Aliendelea kutabasamu kwa mama yake. Watoto wanacheza wanacheza wanacheza. Huku Mungu na yeye ile jambo halimsumbui. Anawaambia wachungaji kule, nendeni. Anawaambia majusi kule, nendeni. Pamezaliwa mfalme leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pamezaliwa mfalme leo. Kwa Yesu anaingia mahali haijalishi uko vipi. Yesu anaingia mahali haijalishi wewe ni kabila gani. Yesu anaingia mahali hata kama una dhambi kiasi gani. Wenye dhambi ndio Yesu amewafia. Haleluya.
Amina.
Sio watu wenye haki. Kwa hiyo kama wewe ni mwenye dhambi, Yesu amekufia wewe. Fungua mlango, Yesu aingie ndani mwako. Sema amina. Sema amina. Kama uliweka ukingo, kama uliweka ukuta, fungua mlango, Yesu aingie ndani mwako. Nataka nikwambia kwamba hali au takataka ambazo ziko ndani ya moyo wako hazimsumbui Yesu. Amezaliwa kwenye sehemu chafu na ana uwezo wa kuingia kwenye sehemu safi Akafagia, akafanya usafi mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Uko tayari Yesu Kristo afanye usafi kwenye moyo wako? Uko tayari Yesu aingie ndani ya moyo wako? Uko tayari Yesu afanye mwanga ndani mwako? Uko tayari Yesu aingie amulike ndani mwako? Hebu simama juu kumshangilia Mungu na kutukuza Mungu zaidi.